Mimi ndimi ufufuo na uzima, aniaminie mimi hata kama amekufa atafufuka. Mheshimiwa sana Sista Matia, mkuu wa kanda ya wamisionari wa upendo kanda yetu ya Mashariki, wapendwa wazazi wa marehemu na wanandugu, mapadre wote, watawa wote wengine mliomo humu, ndugu zangu wapendwa katika Kristo na wote wenye mapenzi mema, leo ni siku ya pekee kwetu sisi tuliopo hapa, ambapo ametukusanya mpendwa wetu Sista Maria Isabela ambaye sasa yuko safarini kutoa hadithi yake mbele ya Kristo Yesu aliyemwamini na akayaaminisha maisha yake kwa huyo Kristo Yesu, akimwona na kuamini kwamba yeye ndiye aliyempendwa wake na kwamba atamtolea maisha yake yote mpaka hapo kadri Mwenyezi Mungu atakavyomruhusu kuishi huko, kama tulivyosikia pengine na kama tutakavyosikia, kama ilivyotajwa kwenye kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 7. Mpendwa wetu huyo alizaliwa tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 1979 na ametutoka tarehe ya 2 Novemba mwaka huu wa 2024, na amekuwa mtawa katika shirika hili la misionari wa Afrika, wa misionari wa Mama Teresa kwa kipindi cha miaka kadhaa, tangu 2009 mpaka hivi sasa ambapo Mwenyezi Mungu amependa kumkaribisha nyumbani mwake. Shirika hili Masista wa Upendo, Missionaries of Charity, walifika katika jimbo letu kufungua nyumba yao ya kwanza barani Afrika tarehe ya 8 mwezi wa 9 mwaka wa 1968. Sisi wengine tulikuwepo hapa, tuliwaona walivyokuwa wanaanza utume wao na tukafanya kazi nao kwa kipindi kisichokuwa kifupi. Ilikuwa ni kwa mwaliko wa mtangulizi wetu Askofu Mkuu Marco Mihayo, ambaye alimwandikia barua mama kama anaweza kuleta wamisionari wake katika jimbo letu kuu la Tabora kwa kazi ambayo wanaendelea nayo mpaka sasa, ikiwa ni pamoja na kuwahudumia watu walio katika mazingira magumu, walio wahitaji, ambao tusingaliweza kutoa sisi wenyewe huduma hiyo pasipo hawa masista ambao walikuja kudhihirisha upendo alionao Mwenyezi Mungu kwa kila mmoja wetu kupitia wale ambao inatokea kwamba wanajali mahitaji na maisha yetu kipekee. Kati ya shughuli hizo ni pamoja na kuhudumia wazee, Lakini vile vile watoto ambao bila huduma hiyo pengine wasingeendelea kuliona jua na kufikia utu uzima kama inavyotokea kwa sasa hivi. Lakini vile vile tunacho kijiji cha Amani kule Puli ambapo wanatoa huduma za pekee kabisa kwa wahitaji wao, bila kusahau utume wao wa kumshuhudia Kristo si kwa matendo tu, lakini vile vile kwa kuwafundisha neno la Mungu na kuwaimarisha katika imani ambayo kila mmoja wetu anahitaji. Kwa hivyo tunapokutana hapa kumwaga na kumsindikiza Sista Maria Isabela ni pamoja na kujawa na shukrani kwa Mwenyezi Mungu na kwa viongozi wa shirika la wamisionari wa upendo ambao si tu kwamba wanatuhudumia hapa Tabora, lakini wamefungua nyumba kadha wa kadha nchini mwetu hapa Tanzania na nje ya mipaka ya nchi hii, kama vile huko Kenya na Uganda ambako mpendwa wetu anatokea huko Kenya katika jimbo kuu la Nyeri. Kwa hivyo tunapenda tuanze kuwapa pole sana wazazi wake pamoja na wanashirika kipekee na wanandugu wote ambao bila shaka tunaomboleza msiba huu. Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba ni nani atakayenililia nitakapokuwa nimeondoka katika ulimwengu huu? Wa kwanza kabisa ni wale ambao wametufahamu katika nafasi ya kwanza kama wazazi na wanashirika katika nafasi hii ya mpendwa wetu, lakini vile vile na wale wote ambao imetokea kwamba tumeguswa nao au wakatugusa kipekee kutokana na huduma ambazo tunazifanya na tunazitoa. Ndio maana mtu mmoja vile vile alisema kwamba wakati tunapita katika ulimwengu huu, kila jambo lolote tunaloweza kulifanya kwa ajili ya mtu mwingine au kwa ajili ya watu wengine, hilo na tulifanye, na tulifanye na sisi kipekee zaidi tukisukumwa na imani yetu ya Kikristo. Kristo Yesu mwenyewe anatualika kama tunampenda Mwenyezi Mungu, hiyo haitoshelezi mpaka pale ambapo tunampenda huyo Mungu wetu katika ndugu zetu. Na huduma ambayo masista wa upendo wanaitoa ni huduma ya pekee, lakini vile vile ni ushuhuda wa imani wanayokuwa nayo katika Mungu Mwenyezi na wakimfuata Kristo Yesu aliyekubali kutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya kutuokoa na dhambi. Na ndiyo maana alipokuwa anakufa pale msalabani, kama tulivyosoma katika Injili ya Yohane sura 19 mstari wa 29, alisema ninaona kiu. Na baada ya kuona kiu ile akakata roho na akawa amekufa akitimiza mapenzi ya Baba yake aliyemwagiza kwamba ye mwenyewe kama alivyoshuhudia kwamba hakuna aliye na upendo kuliko yule aliye tayari kuutoa uhai wake kwa ajili ya ndugu zake. Na yeye anatuambia kwamba nami nimewaita ninyi sio tu Watu baki, lakini mko rafiki zangu na mtadumu katika urafiki huo ikiwa mnatimiza mapenzi kwa Mungu na pamoja na jirani yenu au na jirani zenu. Basi Mama Mtakatifu Teresia wa Kalkuta alipoamua kuwaleta masista wake hapa na yeye mwenyewe akiwasindikiza, amekuwa akiwatembelea mara kwa mara wakati wa uhai wake, na baadaye akawa amemrudia Mwenyezi Mungu mwaka ule wa 97 na mwezi mwaka 2016 akawa amekuwa miongoni mwa watakatifu wa Mwenyezi Mungu, akituonyesha na Mwenyezi Mungu mwenyewe akidhihirisha kwamba wale wanaojitegemeza kwa Kristo Yesu kwa hakika atawapokea katika uzima wa kimungu kama tutakavyoeleza baadaye tunapozungumzia Injili tuliyoisikia katika nafasi hii. Ndugu zangu, tarehe ambayo huyu mpendwa wetu ameondoka ni tarehe ya 2 ya mwezi Novemba mwaka huu, na kwetu sisi wa Kristo ni tarehe muhimu sana katika maisha yetu, na hasa katika safari yetu ya pamoja ya kumwendea Mwenyezi Mungu. Ni tarehe ambapo wale wote wanaolala katika Kristo Yesu tunawafahamu, na zaidi sana tukiwaombea wale ambao hatuwafahamu au hatukuwafahamu, lakini tunajua kwamba walimrudia Mwenyezi Mungu na pengine hawana watu wengi wa kuwaombea. Ni siku tunayoita siku ya marehemu wote, na mwezi huu Mama Kanisa anatualika kuwakumbuka kipekee zaidi wale ambao wametutangulia mbele ya kiti cha haki. Kwa hivyo inatudhihirishia tu kwamba, na kanisa linapenda kutukumbusha kwamba sisi sote tu wasafiri hapa duniani. Sisi sote tunapita katika ulimwengu huu, na katika mapito hayo tunayoyafanya katika ulimwengu huu tunasindikizana na pengine kwa kutangulizana. Wale ambao wametutangulia mbele ya kiti cha haki tunaalikwa kuwaombea mpaka kieleweke, mpaka pale itakapodhihirika, Mwenyezi Mungu atakapotudhihirishia kwamba hao nao ni washirika katika uzima wa kimungu, ni watakatifu. Tayari anadhihirisha kwamba wamefua mavazi yao katika damu ya mwana kondoo yakawa meupe. Na sisi tunaalikwa tunapokuwa hapa duniani tujisafishe na tujisafishie njia hiyo ya kuweza siku moja kuwa washirika na Mwenyezi Mungu aliyemtuma mwanawe Bwana wetu Yesu Kristo atushirikishe, ashiriki hali yetu ya kibinadamu kusudi aweze kutushirikisha yale yaliyo ya kimungu. Na katika Injili ya Luka sura ya 17 mstari wa 33 tunaambiwa na kukumbushwa kwamba yule anayemtafuta Kristo Yesu, yule anayetolea maisha yake kwa Kristo Yesu, na Kristo Yesu mwenyewe atamfikisha kwenye maisha ya uzima, Uzima huo wa kimungu. Na sisi wote tunaamini na tunatumaini kwamba safari yetu hii tunayoshiriki kwa pamoja inatufikisha au siku moja itatufikisha katika uzima huu wa kimungu. Na huyu tunamsindikiza siku hii ya leo, basi tunaamini kabisa kwamba atakuja kuwa ni mwombezi wetu vile vile. Maisha yake ambayo alimtolea Kristo Yesu katika shirika hili la upendo na akifuata mfano wa Kristo mwenyewe aliyeonea kiu maisha ya uzima wa kimungu, na yeye akipenda kupoza kiu ya Kristo Yesu. Kristo Yesu anayehangaika bado katika wana wa ulimwengu huu, na yeye akishiriki namna ya kuweza kutuliza mioyo na roho zao na nafsi zao. Basi tunaomba Mwenyezi Mungu mwenyewe amjalie kile ambacho alikuwa anakihitaji na alikishughulikia na maisha ambayo aliyaishi pamoja na wenzie katika jumuiya mbalimbali ambazo alishiriki maisha hayo ya kitawa katika nchi kadha wa kadha, na ikiwemo iko Ethiopia, Misri, iwapi na Ufilipino, ambako baadaye aliweka nadhiri zake za daima na akaendelea kumhudumia Kristo Yesu mpaka alipofika katika nyumba yetu hii ya Tabora. Mwisho, ndugu zangu, tutafakari Injili ambayo tumeisikia. Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa katika shughuli zake mbalimbali pamoja na wanafunzi wake akieneza ufalme wa Mungu. Akaletewa habari kwamba Lazaro wa Betania alikuwa amefariki. Basi akatafuta njia ya neno hilo kuliwasilisha kwa wanafunzi wake. Akamwambia, ndugu yetu Lazaro, rafiki yetu Lazaro amelala. Basi ilikuwa ni usemi ambao hakueleweka kwa haraka, na mmoja wao akamwambia akasema, sasa kama amelala sataamka tu, ya nini kusumbuka? Akasema hapana, sio usingizi wa kawaida, amekufa na sasa ni vizuri twende. Na mmoja wao akasema kwamba kama amekufa basi hebu tuambatane twende tufe pamoja naye. Basi hilo Yesu hakulisema haraka haraka, bali alipokuwa katika mazungumzano na Martha, Martha akamwambia akasema, kama ungalikuwa hapa basi huyu ndugu yangu asingalikufa. Lakini naamini kwamba atakuja fufuka siku ya mwisho. Yesu anamwambia anasema kwamba hatungoji siku hiyo ya mwisho, kwa sababu mimi unayezungumza naye, mimi ndiye niliye huo ufufuko na uzima, na kila huyo anayeniamini ijapokuwa amekufa atakuwa anaishi. Wakaanza kuzungumzia, wakahama kutoka kwenye swala la kifo cha Lazaro, wakaanza kuzungumzia matarajio ambayo wanayo katika uzima wa kimungu. Kaambia sema, naamini ninajua kwamba tutafufuka siku ya mwisho, ndio imani yetu inavyotuongoza na nini na kadhalika. Lakini akasema kwamba hatungoji kesho, Leo na mimi ninayezungumza na wewe ndimi niliye ufufuko na uzima, na mtu aniaminie mimi ajapokufa atakuwa na uzima wa milele. Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba kama binadamu kipindi chetu cha maisha ya hapa kinapita, ni sawasawa na mkono wa saa inayokuwa ukutani, inagonga ta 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 ta, lakini ile betri ikisha zima, basi ule mlio hausikiki tena. Na pale ule mlio unamwita binadamu akumbuke kwamba tunapita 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 tunapita, lakini kuna uzima wa milele. Kwa hivyo maisha tunayoishi hapa duniani ni maisha yanayopita. Lengo na shabaha kubwa ya uwepo wetu ni kumtumikia Mwenyezi Mungu, kumjua, kumpenda na tunatumika katika ndugu zetu, lakini hatima ya safari hiyo ni kufika kwenye uzima wa kimungu, uzima wa milele. Na Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anamzungumza na kumjuza Martha kuhusu uzima wa milele, uzima ujao. Basi alipofika kule Betania na akataka kujua, ndio sehemu ya pili ya Injili ya leo, akataka kujua wapi walipomweka. Alikuwa na shabaha kuu moja, kuthibitisha mazungumzo yale aliyokuwa na Martha wakati wakiwa njiani, kujibu hoja na mahitaji ambayo hata Maria aliyekuwa amebaki nyumbani alikuwa nayo. Na ndio maana Maria alipokutana na Yesu anamwambia kama vile Martha alivyosema, kama ungalikuwepo huyu ndugu yetu hangalikufa. Na akamwambia, mmemweka wapi? Wakaenda akamwonyesha, akamwambia, hebu fungueni hilo jiwe. Nao akalisogeza pembeni, lakini akasema hapana, hofu ikaingia tena, huo mwili wake umeshaharibika, si vyema tuanze kufukua makaburi sasa. Lakini Yesu akatoa kilio akimlilia Lazaro, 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 toka humo ndani. Alafu mara moja wanaona mzuka unakuja, ambia akasema, hebu mfungueni, ondoleeni hizo nguo, hiyo sanda aliyofunikwa. Basi akamwondoa. Wote wakashangaa kuona huyu Yesu aliyesema kwamba alikuwa anawaponya watu mbalimbali, na sasa anaweza tena kumfufua hata mtu ambaye amekaa kaburini saa hizo au siku hizo zote, na mwili wake ukiwa umeshaanza kuharibika. Basi baadaye yake wote wakamtukuza Mungu na wakaamini kwamba ni Kristo Yesu aliye Bwana wa ufufuko, na kila huyo anayemwamini Kristo Yesu ijapokuwa amekufa atafufuka katika wafu. Hawakungoja kesho ijayo. Yesu aliwathibitishia uwezo huo na uwezekano huo na sote tunaosafiri bado hapa duniani kwamba siku moja tutakuwa washirika katika uzima wa kimungu, na ndivyo ilivyo. Si hadithi ya Bunuwasi. Tulisema tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2016, Mama Teresa Mama mkuu wa shirika na mwasisi wa shirika hilo alitajwa kuwa mtakatifu. Nilikuwa na bahati kwamba nilihudhuria ibada ile kule Roma. Kwa hivyo ni kwa imani hii tunajua kwamba dada yetu, mama yetu, ndugu yetu, mwanetu Sista Maria Isabela amemaliza mwendo wake, imani ameilinda, maisha ya utume ametimiza aliyomtolea Yesu mwenyewe kikamilifu kabisa, kwa sababu alimpenda kuliko kitu kingine chochote katika ulimwengu huu. Amjalie neema ya uzima wa kimungu. Na sisi na hasa wa maombezi wetu, kianzia na wazazi wake na wanashirika lake, kwa maombezi ya Mtakatifu Mama Teresa, ili na sisi tuweze kusafiri salama salimini na siku moja tuurithi uzima wa kimungu pamoja naye. Raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani.